Kama kusingekuwa na bwawa, basi mafuriko yangekuwa yameshaanza toka mwezi wa 10 mwaka jana. Lakini kwa sababu ya uwepo wa bwawa, bwawa lile limetumika kama kitu kinachopunguza makali ya maji kushuka kwenda downstream. Na kwa hiyo imewasaidia sana watu kwa ajili ya kupunguza makali. Bwawa lile ni salama, limejengwa kisayansi, tunamshukuru Mungu kwamba liko na ujazo wa maji lile bwawa, urefu ujazo wake mita za ujazo 183. Leo asubuhi tumeamka liko 183.4. Na sasa hiki kipindi cha nyuma maji yaliyokuwa yanaingia yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo lazima yale maji yatakuwa yanapita. Kwa vinginevyo hayawezi kuwa na mahali pa kukaa. Japo bwawa limejaa yale ambayo yanahitajika, na sisi tuna mageti 7. Yako mageti kama matatu ambayo yanatumika kwa ajili ya kupitisha. Sasa kuna mtu anaweza akasema hili bwawa limesababisha, lakini kumbuka pia kuwa Mei mwaka 1974 ndio nchi ilirekodi mafuriko makubwa sana ya bonde la Mto, ambako maji yaliyokuwa yanapita pale mita za ujazo 13,000. Sasa hivi ni 8,000. Kwa hiyo utaona kwamba hata kile kiwango ambacho kiliwahi kurekodiwa kule juu kilikuwa hatujakifikia. Mimi kwa kweli inanisikitisha kwamba tumepoteza ndugu zetu, tumeharibiwa mali zao, mashamba yamepotea, na watu wengi hawana mahali pa kulala. Ndio maana serikali inafanya kila jitihada kurudisha hali zao bila kuchelewa. Lakini bwawa kwa kweli limetoa mchango mkubwa sana wa kupunguza athari za mafuriko. Mgao maana yake ni kwamba kile unachozalisha na kile unachohitaji havilingani. Kwa hiyo ikitokea hali hiyo, maana yake ni kwamba ni lazima mgawane, kwamba wakati fulani huyo apate, huyo apate, asubiri, kwa sababu tulicho nacho ni kidogo. Sasa shida hiyo tumeshaimaliza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli msukumo wake umekuwa mkubwa sana. Kitendo tu cha kuingiza mtambo wa 9 kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere imetusaidia sana. Sasa yale mahitaji tunayoyahitaji na uzalishaji umezidi kidogo yale mahitaji. Nitakupa mfano. Unajua changamoto tuliyokuwa nayo mwanzo wakati ule tuna mgao mkubwa ilikuwa inatokana na uzalishaji kuwa kidogo. Na uzalishaji ulisababishwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni ukame ambalo tulikuwa tunalizungumza sana, ukame, ukame, ukame. Lakini jambo la pili ni matengenezo ya mitambo yetu ambayo mingi ilikuwa ina matatizo madogo. Na kwa kweli hakuna mtu wa kulaumiwa kwenye hali hiyo, kwa sababu usingeweza kuzima mtambo utengeneze katikati ya mgao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu utembeze hivyo hivyo ili walau kuwe na mgao. Sasa tulivyopata mtambo wa 9, basi ikatupa nafasi ya kurekebisha mitambo mingi zaidi, na ikatufanya sasa hata mitambo inayozalisha kwa kutumia gesi ipumzishe ili tuweze kujenga pressure ya gesi tunapoamka kesho yake asubuhi. Hapo nyuma usingeweza kufanya hivyo. Ndio maana nakumbuka wakati wa mwezi wa 8 kuja mwezi wa 9, pressure iliyokuwa kwenye mabomba ya gesi ilishuka sana mpaka 48 bar. Sasa baada ya kuwa Julius Nyerere imeingia, maana yake ni kwamba una vyanzo vingi, kwa hiyo mitambo unaipumzisha, ukipumzisha gesi inaongezeka, ukiamka asubuhi una gesi nyingi. Ama unaamua usiku unazima mitambo ya gesi, unatumia umeme wa maji ili ujenge pressure ya gesi. Na kama unahitaji matengenezo ya mitambo yako ya maji, unawasha mitambo ya gesi, unatengeneza matengenezo. Kwa hiyo imetupa nafuu kubwa ya kurekebisha. Sasa linalokuja litakalotusumbua kwa muda kidogo ni swala la miundombinu. Mtafahamu kuwa miundombinu yetu bado inahitaji marekebisho. Kwa hiyo tunafanya marekebisho makubwa Dar es Salaam, tunafanya marekebisho makubwa mikoa ya Mtwara, karibu kila mahali. Tunahitaji substations nyingi kwenye nchi yetu. Tuna upungufu wa substation 83, lazima tuzijenge. Na ujenzi wa miundombinu hii ni jambo ambalo linachukua muda mrefu. Hauwezi kujenga line kwa muda wa wiki moja, hapana, haiwezekani, kwa sababu lazima ulipe fidia, kurekebisha. Lakini kuna mahali ambapo tuna line tunahitaji tu kubadilisha conductor, transformer pamoja na nyaya tunazopitia. Mahali pengine tunahitaji kuondoa nguzo kwa sababu nguzo zilizoko labda zimeoza, zimepita kwenye swamp, tuweke nguzo za zege. Vyote hivi tunavifanya kwa kweli. Mimi ninachotaka kuhakikishia tu kwamba msukumo mkubwa wa serikali chini ya Samia Suluhu Hassan rais wetu kwa kweli ni mkubwa, na mimi nataka niwatoe wasiwasi, tutayamaliza. Kwanza tuseme tunaishukuru serikali. Nataka tuongeze vyanzo vingi zaidi. Tunataka tuongeze vyanzo vya joto ardhi huko Mbeya, alafu tunataka tuongeze vyanzo vya jua. Ndio maana utaona kule Kishapu tunajenga mradi mkubwa wa megawati 150, lakini kule Singida tunataka tuanzishe ule mradi wetu wa upepo, na tayari tunakamilisha taratibu za MOU kwa ajili ya kumpa kandarasi kwa ajili ya kwenda kufanya feasibility study. Njombe vile vile na kwenyewe tunahitaji joto ardhi. Serikali ilitoa bilioni 13 na kishanunua na mitambo. Serikali imefanya kazi nzuri sana. Ukienda kule, tulienda Ngozi, utaona kwamba mitambo ipo, kila kitu kipo. Tulikuwa Kusudia kuanza uchorongaji tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu. Bahati mbaya mkandarasi wetu kutoka Kenya alichelewa kidogo, lakini tunaamini kwamba katika kipindi hiki kifupi tutaanza uchorongaji. Na kwa kweli mradi huo ni mradi mkubwa sana kwa sababu utatusaidia kupunguza utegemezi wa chanzo cha gesi pamoja na maji. Lakini pamoja na yote hayo tunataka tuongeze vile vile vyanzo vya maji. Rumakali tunajenga, Kakono tunajenga na mahali pengine tuanze kujenga na kupaendeleza. Wito wetu, na kwa kweli tunaona baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kukamilika tutakuwa na umeme wa kutosha. Lakini tunavyoangalia ukuaji wa uchumi unaenda kwa kasi sana, lazima kuwe na vyanzo vingi zaidi. Tukibaki hivi hivi tulivyo, tukasema tuna bwawa la Mwalimu Nyerere tu relax, hii itakuwa likizo ya miaka 10 tu, baadaye tutarudi hapa tuna mgao. Sasa tunachotaka kufanya ni kwamba tuongeze vyanzo vingi zaidi ili tuweze kuangalia uchumi wetu. Nitakupa mfano. Viwanda vinajengwa vingi sana na viwanda vingine vinahitaji umeme. Na Mheshimiwa Rais amefanya msukumo mkubwa wa kuleta wawekezaji ndani ya nchi. SGR peke yake inahitaji megawati 80, unaweza ukaona. Maana yake ni kwamba mtambo mzima wa Mtera unatosha kuendesha SGR. Maana kuwatoe watu wote uchukue Mtera nzima iendeshe tu SGR. Tunavyo viwanda ambavyo kiwanda kimoja kinahitaji megawati 8 na megawati 8 ni umeme unaotosha baadhi ya mikoa midogo tuliyonayo. Sasa Pwani peke yake nilikuwa na mkuu wa mkoa akaniambia kwamba kumejengwa viwanda vipya 37 na hivi viwanda 37 vyote vinahitaji umeme. Ukienda kule ukanda ya ziwa migodi mingi imejengwa. Ukienda Mahenge kuna mgodi mkubwa Black Rock unajengwa. Wenyewe peke yake unahitaji zaidi ya megawati 30. Nina uhakika kama hatutafanya chochote sasa hivi, hii holiday ya miaka 10 ni muda mfupi sana. Watu wameongeza kasi zaidi. REA anapeleka umeme kila mahali, na mahali fulani kukifika umeme, shughuli za kiuchumi zinabadilika, zinaanza kutegemea umeme na mahitaji yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo ni lazima tuongeze kasi ya kuzalisha zaidi bila kujali kwamba sasa hivi tumeshafika mahali mahitaji tumeyazidi, uzalishaji umekuwa wa juu. Kwa wakati huo tutakuwa tunawauzia majirani ambao tutakuwa tuko nao kwenye Eastern African Power Pool pamoja na SADC.